Siku chache zimepita tangu kufanyika kwa uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar uliompa ushindi Hussein Ali Mwinyi kuwa rais wa visiwa hivyo kwa awamu ya pili. Wafuasi wa chama tawala CCM wako katika shamra shamra za hapa na pale, tofauti na wapinzani wao wakuu ACT Wazalendo ambao kwa sasa bado wako kimya kufuatia kusema uchaguzi huu ulimalizika ukiwa na dosari. Mwenzangu Suleiman Mwiru amezungumza na mwandishi wetu wa visiwani Zanzibar, Salma Said, kwanza kujua hali ilivyo katika visiwa hivyo hivi sasa.
Kuna mafuraha, kuna na huzuni.
Mm. Mhm.
Waloshinda bila shaka wanafurahi, lakini si furaha ile kama ambayo tumeizoea.
Mm.
Na walioambiwa kwamba wameshindwa, nao utakuta wanajikusanya tu vibarazani kama kawaida. Ukienda katika baraza za kahawa ambapo ndio sosi kubwa au ndio vyanzo vya habari kwa hapa Zanzibar ilivyozoeleka, unakuta watu wanazungumza, lakini hawana matumaini makubwa, kwa sababu kama vile hawaamini kilichotokea, hawaamini mambo yalivyo.
Mm.
Kwa hivyo wanazungumza kwa maana ya kujipa faraja tu.
Mm. Kama ulivyosema kwenye vibaraza hivyo wanavyokuwa wanazungumza, Wazanzibari wenyewe wanakuwa wanasema nini, ikiwa ni takriban wiki moja sasa imepita tangu matokeo ya uchaguzi mkuu yatangazwe na Tume Huru ya Uchaguzi Zanzibar?
Hapa watu wengi wanaozungumza wanazungumzia, wanasubiri. Kwa upande wa CCM wanasubiri Rais Dr.
Mm.
Mwinyi atangaze safu ya viongozi wake, ambapo tayari ameanza kumteua mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dr.
Mhm. Mm.
Mwinyi Talib Haji, ambayo jana amemtangaza na ataapishwa kesho.
Mhm. Mm.
Na anasubiri watu wengi yani wanasubiri nini, nani na nani ataingia katika uongozi. ACT bado viongozi wao wanatafakari na wanakutana na makundi mbalimbali.
Mm.
Kwa hivyo wananchi huku hawapati taarifa yoyote, na hasa kutokuwepo kwa mitandao ya kijamii kama vile kumewafanya wasijue cha kufanya.
Mm.
Hata ukiwauliza kuna nini, wanakuambia sisi tunasubiri kauli ya viongozi, tunasubiri kauli ya viongozi.
Ndio watu wanakuwa wanajiuliza pengine ndani ya ACT Wazalendo kwa mfano, je, waliochaguliwa mfano kwenye nafasi zingine watakwenda barazani wakati ambao kiongozi wao wa chama ameyakataa kukubali kuyatambua matokeo ya uchaguzi huo?
Baadhi ya watu wanasema kwamba ni bora waingie kwa sababu wale wawakilishi wao watakwenda kwenye baraza la wawakilishi na kuwakilisha watu.
Mm.
Sasa upande huu wa chama cha ACT Wazalendo hakijatoa tamko bado kama kitaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa ama hakitoingia kwa mujibu wa matakwa ya kikatiba.
Mm. Hapo mwanzoni ulitaja kuhusiana na masuala ya mtandao kwamba bado huduma ya intaneti ni ya kusuasua. Inaweza pia pengine inachangia huu ukimya tunaouona na kuwapa watu unyonge kwa namna moja ama nyingine, ama hali iko vipi kuhusiana na huduma ya intaneti katika visiwa hivyo?
Matumizi ya intaneti kukosekana kwa matumizi ya internet kumechangia kwa kiwango kikubwa kuwepo na hali hii ya ukimya, kwa sababu kwanza mara nyingi watu wanakuwa wanapata matumaini wanapopata kauli za viongozi na wanapopata maoni kutoka labda kwa watu mbalimbali, na zinaporushwa zile ujumbe, kwa hiyo wanasoma wanapata matumaini.
Mhm.
Na hata zimefunguliwa hiyo mitandao imefunguliwa, lakini kufunguliwa kwake mtu anaweza kusoma ujumbe tu na hawezi kufungua video wala kufungua chochote.
Mm.
Na ndio maana hata matukio ambayo yanatokea Tanzania,
It's 16
Mm.
baadhi ya watu hapa hawajaona wala hawajasikia chochote wala hawaamini, kwa sababu hawajapata kuona ile picha halisi, kwa sababu huwezi kufungua ku download kitu ukakipata, kwa sababu hata hiyo picha unayoifungua unaweza ukachukua siku nzima unafungua na haifunguki.
hours.
Ni mwandishi wetu wa visiwani Zanzibar, Salma Said, alipozungumza na mwenzangu Suleiman Mwiru. Hayo ni ya visiwani Zanzibar. Huko upande wa pili wa Tanzania, Tanzania Bara, chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinasema viongozi na wanachama wake wanakabiliwa na kamata kamata ya vyombo vya dola kwa tuhuma za kuchochea maandamano makubwa yaliyozuka kupinga uchaguzi wa Oktoba 29 ambao chama tawala CCM kimetangazwa kushinda kwa kishindo. Mwenzangu Mohamed Khelef alizungumza na mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, Chacha Heche, kutaka kujua hali na kwendaji kwenye eneo lake hivi sasa.
Kibaya kilichokuja ni kwamba baada ya wananchi wenyewe kufanya maandamano ya wananchi, sasa hivi watu wanakuwa head counted. Viongozi wa Chadema wanakamatwa tu na kwenda kupewa kesi. Kwa mfano eneo la Bunda, kuna viongozi wetu wa wilaya ile ya Bunda karibia wote sasa, wengine wanaishi mapolini, wengine wamekimbia miji, Na wengine wamekamatwa, wako kwenye mikono ya polisi. Katibu wetu wa chama mstaafu wa vijana taifa, ndugu Kaunya Yohana amekamatwa. Kuna mtu anaitwa Zakaria Bubra ambaye ni kaimu katibu wa wilaya ya Bunda amekamatwa. Kuna katibu wetu wa vijana wa mkoa wa Mara ambaye anaitwa Mtarai Masasira, mama yake na mke wake walikamatwa kwa sababu tu Mtarai Masasira hajaonekana nyumbani. Kuna katibu wetu wa jimbo ameharibiwa mali, wameenda kwake wamepasua pasua vitu kwa sababu eti ndio waliokuwa wanachochea maandamano, ambayo maandamano haya hayakuweza, hakuna message yoyote ambayo imetumwa kutoka kwenye domain ya chama kuelekeza wananchi kwamba kutakuwa na haya maandamano. Sisi kama walivyokuwa wakiona serikali, na sisi ndio tulikuwa tunayaona.
Unakusudia kusema Chacha Heche kwamba nyinyi kama Chadema mlijitenga kabisa na maandamano yaliyofanyika kwa tarehe 29, na leo hii kama Chadema ndio ambao mnaandama ukamati wa watu wenu. Ndio kauli yako unayozungumzia kwa mahususi kabisa hiyo.
Yes, kwa sababu sisi tungeingia kwenye maandamano brother, hayo maandamano yangekuwa strategical. Watu walikuwa wanahojiwa barabarani. Uliona nani kiongozi ambaye ni official kwamba wa chama, katibu mkuu wa chama, labda makatibu wa kanda, makatibu wa mikoa, makatibu wa wilaya, ambaye alikuwa barabarani kuadresi kwamba hiki ndicho kinachofanyika? Chama kingetoa watu nje, watu wangekuwa na mabango ya ambayo yako written na watu wangekuwa na statement ambazo ni written.
Lakini madai yale yale ambayo mlikuwa mnayo kabla ya uchaguzi wenyewe ndio madai ambayo vijana wameyapaza sauti zao katika maandamano yenyewe.
Yes.
Vipi unajitenga nayo?
Sisi sio kwamba ni watu ambao tuko nje ya fensi ya jamii. Kama jamii ina rayo, inapiga kelele kuhusu jambo fulani, kwa mfano swala la utekaji ambalo limeenea sana, hili jambo limekera watu wengi bila kujali itikadi za vyama vyao. Ndani ya CCM wenyewe wanaamini kwamba mchakato kwenye chama chao haukufanyika kwa haki. Hao ni sehemu ya watu pia ambao kama ni kukamata watu, basi tunaamini kwamba na wao wangekuwa sehemu ya watu kukamatwa. Kwa nini inaelekezwa? Sisi swali letu ni kwa nini wanaelekeza kwamba wanaoweza kuhusika na maandamano ni Chadema, lakini CCM ambaye alikuwa ni mbunge akashinda kura za maoni akapata kura 1000 na kitu, akabebwa mtu mwingine akaja akaletwa na kura 10, yeye ndio akatambulishwa kama mgombea. Kwa nini wasiamini yule naye ana grievances ambazo anaweza kuandama?
Wewe kama kiongozi mkubwa wa chama unadhani kwamba kuna suluhu yoyote ile ambayo unaweza kuwa sehemu yake kuelekea ujenzi mpya wa Tanzania?
Mimi naamini kwamba nchi ni kubwa kuliko mtu, nchi ni kubwa kuliko vyama, na nchi ni kubwa kuliko matamanio ya mtu mmoja mmoja. Suluhu ni kwamba demokrasia ndiyo mfumo mpya wa dunia yote. Hakuna mfumo wa bunduki kwenye hii dunia ya sasa. Mfumo wa bunduki ni mfumo wa kizamani, ni mfumo usiofaa, ni mfumo usiokuwa na ustaarabu. Kwa hiyo suluhu kuu ni demokrasi irudi kwenye nchi yetu, angalau hatua tulizokuwa tunapiga zianze kurejeshwa.
Ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, Chacha Heche, alipozungumza na mwenzangu Mohamed Khelef.
DW tunavuma kwa kishindo.